Wanyama hao aina ya faru wengi walikuwa katika vipindi karibu na kupata watoto. Kwa maana hiyo wanakuwa wanahitaji muda mwingi wa faragha wakiwa wamejificha. Lakini sasa niseme kwamba kuna faru zaidi ya 10 ambao wana watoto wadogo. Kwa hiyo sasa wameanza kujitokeza baada ya watoto wao kuwa wakubwa. Kwa hiyo wategemee tu kwamba baada ya muda wataanza kuwaona faru kwa wingi katika eneo lote la Mamlaka ya Hifadhi ya Ngorongoro. Hawa wanyama sio kwamba wako kwenye uzio. Hawa wanyama wanatembea wao wanapojisikia, kwa maana tunaita free ranging. Kwa hiyo wanapokuwa na muda wa faragha unahitajika, wanakuwa wanaingia katika maeneo ya misitu, na katika maeneo ya misitu kwa kweli hakuna barabara ya kwenda kuwaona, lakini sasa wategemee kuwaona kwa wingi katika.
Tumepata ahadi kutoka kwa kamishna kwamba ndani ya wiki 2 kama sio 3 umetengenezwa utaratibu mzuri ambao utatuwezesha sisi sasa kuwawezesha wageni wetu kumuona faru mweusi kwa kirahisi zaidi.
Kwanza tujadili na kupeana mapendekezo ambayo nyinyi kama wadau mnadhani sisi kama Ngorongoro tunatakiwa tuyasikie, kwa sababu msipotuambia ukweli hatutaweza kufanya kwa usahihi. Kwa hiyo natamani sana kikao hiki kikawe fully participatory kwenu na sisi. Kwenye ukweli mtuambie tu ukweli. Lakini pia tatu, niombe baada ya kutoka hapa isiishie kikao tu. Kuna forum mbalimbali ambazo zinawezesha sisi kuendelea kupata taarifa. Msiache. Kuna watu wetu wa pia kina dada Joyce, watu wa utalii ambao ni rahisi sana kuwasiliana nao, lakini kuna social media ambazo naamini wengi wapo. Muendelee kuwa mnatuhabarisha pale ambapo mnadhani tunahitaji kupata hayo ambayo yanatakiwa tuyasikie.
Tumeridhishwa sana na utekelezaji na hatua ambazo hifadhi ya mamlaka ya Ngorongoro inafanya kuhakikisha kwamba wageni wanaokuja kutembelea maeneo yale wanapata wasaa mzuri, pamoja na hata sisi mawakala wa utalii ambao tunaingia na wageni wetu mle tunapata wasaa mzuri na tunafanya kazi zetu kwa ufanisi.
Kwa sasa tunaboresha, tunaongeza madirisha kwa ajili ya huduma kwa wageni, na pia tunaweka mifumo ya kidigitali kwa ajili ya kurejista au kuandikisha wageni wanaoingia katika eneo la Ngorongoro ili watumie muda mfupi inavyowezekana kuweza kufika, kujisajili na kuweza kuingia ndani ya eneo la hifadhi ya Ngorongoro. Na hii ndio kubwa ambayo ilikuwa inasababisha kuwe na foleni, na pia kwa wao tulikuwa tunawakumbusha kwamba kwa sababu sasa tumeingia katika mifumo ya kidigitali, basi wanatakiwa na wao wafanye usajili na kufanya malipo kabla hawajafika katika eneo la Ngorongoro, ili wanapokuwa katika eneo la geti basi ni moja kwa moja ni kufanya ule usajili wa mwisho, ukaguzi na kuweza kuingia. Hii itasaidia kuokoa muda kwa wale wanaoingia katika eneo la Mamlaka ya Hifadhi ya Ngorongoro.